Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ibnu Umar na Aisha radhiallahu anhuma wanasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man talaba haqqa, yule mwenye kuidai haki yake, falyatulbuhu fi afafi, aidai kwa upole, aidai kwa heshima, aidai kwa utaratibu, wafi au khairi wafi, awe amelipwa au hakulipwa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha adabu za kwenda kumdai yule unayemdai. Uislamu hauruhusu mtu ukimdai mtu ukamwendea kwa maneno ya ufidhuli, maneno ya ujeuri, maneno ya kebei, maneno mabaya, bali watakiwa umwendee kwa utaratibu, kwa upole, kwa huruma, kwa sababu huyu unamdai, pengine ana dhiki, pengine ana matatizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuhimiza mtu ambaye anamdai mtu aende kwake kwa utaratibu, kwa upole, kwa heshima, awe atakuwa ni mwenye kumlipa au hakumlipa, asimtolee maneno mabaya ya kebei, ya ujeuri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale tunapowadai wenzetu tuwadai katika njia ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.